Hivi karibuni nilikuwa na safari nchini India na tulijaribu kuangalia hasa mambo mawili: usafirishaji wa abiria na usafirishaji wa mizigo. Na katika ziara yangu niliweza kukutana na kampuni mojawapo kati ya makampuni kubwa 10 ya India yanayotengeneza madawa ya binadamu. Na kampuni hiyo tumekubaliana kwamba madawa ya binadamu kwa kiasi kikubwa yanayotumika hapa Afrika yatapitia hapa Tanzania. Yaani tutafanya kitovu kiwe Tanzania, yaje Tanzania, alafu ndio yagawiwe sehemu nyingine. Kwa hiyo tumekubaliana na kampuni hiyo kwamba tutakuwa na mashirikiano hayo. Tutabeba madawa kutoka India kuyaleta hapa, na kwa sababu yanaenda kwa kiasi kidogo kidogo kwenye nchi zingine, basi tutapeleka kwenye hizo nchi nyingine barani Afrika kwa ajili ya kuhakikisha yanatumika katika nchi hizo. Kwa hiyo hilo ni mojawapo ya mkakati mzuri kabisa wa kuhakikisha tunapata uwezo wa kuongeza mizigo. Lakini pia tumeendelea kuitangaza Tanzania, maana soko la India hasa kwa upande wa abiria limeonyesha kukua kwa haraka kutokana na watalii wanaotoka India kuja hapa. Hawa ni watalii ambao tunaweza tukasema ni wapya, ni soko jipya la kitalii. Kwa hiyo lazima uangalie sasa ni kiasi gani unaweza ukashindana na nchi zingine ambazo pia zinategemea hilo soko la India ambalo lina watu karibu bilioni 1.4. Na kwa hili tumekubaliana na kampuni moja kubwa inayoshughulikia masuala ya usafirishaji wa watalii na uuzaji wa tiketi za ndege, inaitwa Make My Trip, ambao walikuwa wanauza tiketi zetu kupitia kwenye tovuti yao, lakini sasa wamekubali kwamba pamoja na kuuza tiketi wataitangaza Tanzania, watatangaza vivutio vya utalii vilivyopo Tanzania kupitia kwenye tovuti yetu, ili tuweze kupata watu wengi zaidi na kuifanya hivyo vivutio vieleweke huko na kwa watu wengi zaidi, na ndiyo itakuwa faida yetu kwamba watalii wakiongezeka, sisi tunapata abiria wengi zaidi. Lakini pia India ni nchi kubwa, sisi tunaenda kwenye mji mmoja tu wa Mumbai. Kama nilivyosema ina watu takriban bilioni 1.4 na ina eneo kubwa tu kama nchi. Kwa hiyo tunapofikisha wasafiri pale Mumbai, ni wachache sana wanaokomea pale Mumbai, wengi wanatawanyika kutoka pale. Kwa hiyo ili kwa kweli uweze kufanya vizuri, na hasa faida tulionayo kwamba ni ndege ya moja kwa moja kati ya India na Tanzania na inayochukua muda mfupi zaidi, inabidi tuhakikishe kwamba hao abiria wanaokwenda kwenye sehemu zingine wanapata muunganisho wa safari zao. Hii ikiwa ni pamoja na kuingia makubaliano na makampuni mengine ya ndege ili kwa tiketi moja hiyo hiyo inayotolewa na Air Tanzania aweze kwenda mpaka kwenye kituo chake badala ya kuchukua tiketi mbili ambazo zingemgharimu gharama kubwa zaidi. Kwa sasa hivi tuna makubaliano na shirika la ndege la India kwa ajili ya mashirikiano hayo. Lakini tumeweza pia kukutana na shirika lingine Vistara, shirika kubwa la ndani ya India lenye mtandao mkubwa sana na ambalo kwa kweli linapendwa na lina abiria wengi, lakini muhimu kama nilivyosema lina mtandao mkubwa ndani ya nchi ambalo limesema tumeanza tayari mazungumzo nayo au mazungumzo na hilo shirika kwa ajili ya hayo makubaliano yanaitwa interlining agreement, ambapo wao watauza tiketi zetu na sisi tutauza tiketi zao. Ina maana abiria kwa mfano anayetoka New Delhi atakata tiketi New Delhi, atachukuliwa na Vistara mpaka Mumbai. Kufika Mumbai sisi tutamchukua kumleta Dar es Salaam. Hivyo hivyo anatoka Dar es Salaam anaenda sehemu zozote za India, tutampeleka mpaka Mumbai. Atakuwa na uwezo wa kwenda katika maeneo aidha kwa kutumia India, shirika la ndege la India au Vistara. Kwa hiyo kwa kweli inatupa uwezo zaidi wa kusema kwamba watu wasifikirie kuchukua mashirika mengine ambayo yanawazungusha sana, kwa vile tu muunganisho wa safari zao utakuwa rahisi. Kwa hiyo itakuwa ni nafuu kwao kutumia Air Tanzania kwa sababu wanajua wataunganisha Kwa haraka, lakini pia kwa bei ambayo ni rahisi. Ukiangalia wasafiri wengi wanaosafiri kati ya Tanzania na India, katika yale magrupu, mojawapo nimesema ya utalii, lakini kuna wafanyabiashara, lakini kuna grupu kubwa sana hapa la watu wanaokwenda kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo watu wanaokwenda India kwa ajili ya huduma za afya, grupu kubwa sana. Mpaka sasa hivi tulikuwa tuna mashirikiano na hospitali moja ambayo tumekubaliana kwa msafiri yeyote anayetumia Air Tanzania anapokwenda kwenye matibabu na kuonyesha uthibitisho kwamba ametumia ndege zetu, anapata nafuu katika malipo ya huduma ya afya anayoipata. Lakini tumesema kwa sababu tuna hospitali moja tu, hebu tuangalie kupanua. Kwa hiyo tulikuwa tuna mazungumzo pia na hospitali zingine mbili hapo India kwa ajili ya kuwa na mashirikiano nayo kama hiyo hospitali tulionao. Kwa hiyo tutakapomaliza tutaongeza wigo zaidi wa hizo hospitali ambazo zinaweza kutoa huduma kwa kushirikiana na Air Tanzania. Kwa hiyo kwa kweli ukiangalia hiyo ni mikakati ambayo ina nia kubwa mbili. Kwanza, kuongeza idadi ya abiria kupitia hayo makundi niliyoyasema, utalii, kwa kuhakikisha vivutio vyetu vinaeleweka vizuri kwa Wahindi na wanaanza kuja kwa wingi Tanzania badala ya kwenda nchi zingine. Lakini cha pili, kutumia fursa hiyo ya Watanzania wengi kwenda kupata huduma za matibabu nchini India, kuhakikisha wanatumia usafiri wa Air Tanzania wanapokwenda kwa ajili ya kupata huduma hizo. Wazalishaji wetu wana uwezo sasa wa kusema leo anatoa, kesho yuko kwenye soko. Kwa hiyo inampa ule uwezo wa kuuza kwanza bidhaa yake kwa bei rahisi sana. Amini kwa bei ya juu, kwa sababu bado ziko kwenye hali nzuri. Zinampa uwezo wa hiyo bidhaa kuzidi kukaa kwa muda mrefu zaidi. Ile kitu wanaita shelf life, kwamba ni bidhaa itafikia lini kusema kwamba hii haifai au imepungua hadhi yake, sasa iteremshwe bei. Wakati huo una siku 4 5 sijui za kusafirisha. Sasa hivi una masaa 5 ya kusafirisha. Una masaa 11 kwenda China. Una masaa 5 6 kwenda Mashariki ya Kati. Kwa hiyo utaona ni kiasi gani tunafaidika, sio tu kupeleka mzigo wetu, lakini mzigo wetu kufika au bidhaa zetu kufika zikiwa shindani, zikiwa na hali nzuri na kupewa bei nzuri.